Majina ni Pastor Irene Maria, nimeokoka na mpenda Kristo. Tangu aliponiita na akasema ni jambo dogo sana kukufanya mtumishi wangu, hakika nimeona Mungu na sijawahi ona kushindwa kwa maisha yangu. Nimeona Mungu tu akifanya kazi. Nafanya kazi nikiwa chini ya mpako mafuta wa Mungu Baba yetu Apostle James Maina. Siku ya leo, Sunday ya leo, nataka niwaambie tu ni vyema umwambie Mungu apitie katika maisha yako. Ni vyema tu umwambie Mungu usinipite, usinipite. Nimesikia tu wiki nikiwa na hiyo mwito wa kumwambia Mungu usinipite. Na mimi nakuomba tu mpendwa, mwambie tu Mungu usinipite kwa maisha yangu, kwa sababu ni mahali kwingi sana Mungu alikuwa hana budi kupita. Alikuwa hana budi ila kupitia mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Nilisoma kitabu ya John 4 mstari wa I think ni kama 3 ama 4. Biblia ikasema Yesu alikuwa hana budi kupitia Samaria. Ukiangalia meaning ya jina budi, halikuwa akona lazima. Jina budi inasema lazima. Yesu ilikuwa ni lazima apitie Samaria. Imagine, yani Yesu ilikuwa ni lazima. Kuna wakati tunapitiwa mpaka na president, ama president anafika Mombasa, na wakati president amepanga tour yake ya kukuja Mombasa, kuna mahali ambapo ni lazima, haiwezekani arudi tena Nairobi pasipo kupitia mahali pale. Hiyo somo nilisoma nikasikia kulia sana kwa moyo wangu. Kwa nini siambiangi Mungu upitie kwangu leo? Kwa nini siombangi request kwa Mungu nikimwambia Mungu pitia maisha yangu? Kwa nini siombangi request kwa Mungu nikimwambia Mungu pitia kwangu na mimi leo? Bwana Yesu apewe sifa. Ni somo ambalo ukiwa na roho wa Mungu hautalichukulia kama somo la kawaida. Lakini ukiwa mtu wa kawaida, hilo neno utalichukulia tu ni neno la kawaida, kwa sababu unalisikia kila siku. Lakini inasema Yesu alikuwa hana budi kupitia mji wa Samaria. Kulikuwa na miji mingi sana, lakini ilikuwa ni lazima Yesu apitie mji wa Samaria. Tumesema nini mama yake Destiny? Kulikuwa kuna miji mingi sana. Kulikuwa kuna miji mingi sana. Lakini Biblia inasema kulikuwa, yani Yesu alikuwa hana budi. Yesu alikuwa hana budi kupitia mji wa Samaria. Musa, kulikuwa na miji mingi sana. Kuna mji wa Mombasa, kuna Kilifi, kuna Meru. Lakini Biblia inasema ilikuwa Yesu hana budi kupitia mji wa Samaria. Ilikuwa Yesu hana budi. Yaani ilimlazimu, ilikuwa ni lazima Yesu apitie mji wa Samaria. Na wewe ukiwa mwana Easter Church unaona namna gani? Umekaa hiyo miaka yote na Yesu hajapitia kwako. Haujamuona Mungu. Na mbona usimwambie Yesu leo pitia kwangu? Tusomee madamu wetu Stella.
John 4.
John 4, kitabu ya John 4
Mstari.
ilikuwa ni mstari wa 4 hapo. Hebu angalia mstari wa 4, inasema ilikuwa Yesu ana budi kupitia mji wa Samaria.
Amina. Nitasoma Yohana Mtakatifu 4 mstari wa 4. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusomee tena madam.
Ni Yohana Mtakatifu 4 mstari wa 4. Naye alikuwa hana budi kupitia katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini Biblia inasema Yesu alikuwa hana budi? Yesu alikuwa hana budi kupitia mji wa Samaria. Kwa nini Biblia inasema Yesu alikuwa ni lazima hapitie mji wa Samaria? Ni kwa sababu kulikuwa na mwanamke ambaye aliishi katika hali ya uchungu, ambaye aliishi katika usumbufu wa maisha. Ukitaka kujua ni watu gani wako na uchungu wa maisha, ni kina mama ambao hawana bwana. Mama ambaye hana bwana, usione kama kuna furaha sana ya maisha. Wamama ambao hawajaoleka, usione kama wako na furaha sana kwa sababu ya kuwa hawana bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mama alikuwa ako na bwana, lakini hao bwana walikuwa si wake. So huyu mwanamke aliishi kuteseka na kuhangaika. Ukiona mtu ambaye ako na bwana watano ndani ya nyumba, tuseme hao walikuwa ni tunaweza waita nini, Madam Stella? Marafiki. Hatuwezi sema ni bwana.
Amen.
Alikuwa na marafiki watano. Na katika wale marafiki watano, si eti alikuwa anapenda kuwa na marafiki watano. Alikuwa anajaribu ni nani anaweza kuwa bwana.
Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini hakujaliwa kuwa na bwana. Yesu akaona huo usumbufu umekuwa too much. Akaenda pale akasema leo sitamwacha huyu mama na hii shida. Akasema leo sitamwacha huyu mama katika hii hali. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tunaambiwa Yesu alikuwa hana budi kupitia mji wa Samaria. Na alipopitia mji wa Samaria, alienda akaketi pale kwa kisima ya Abrahamu. Kwa nini aketi kwa kisima ya Abrahamu? Kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa anamngojea, na si mwingine, ni yule mama Msamaria ambaye aliishi kuhangaika, ambaye aliishi kuteseka kwa sababu ana bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu alipokaa mahali pale, yule mwanamke akaja akamuongelesha akiwa wa kwanza, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anamtafuta. Si mwanamke alikuwa anamtafuta, ni Yesu alikuwa anamtafuta. Yesu alipomwona akamwambia, wewe mama, nakuomba maji. Naye mwanamke akamwambia, tangu lini? Huyo mwanamke alikuwa anamtambua Yesu, mama yake Destiny. Alikuwa anamtambua Yesu ni Myahudi. Akamwambia, tangu lini wewe Myahudi ukatangamana na sisi wa Samaria? Yesu akamwambia, ungejua gharama ya Mungu haungesema hivyo. Gharama ya Mungu haijuangi kabila. Gharama ya Mungu haijuangi ukoo. Gharama ya Mungu haijuangi umezaliwa wapi. Haijuangi ni Kilifi wala ni Watamu. Yesu akamwambia, ungejua gharama ya Yesu ya Mungu ungenipa maji na mimi ningekupa maji yaliyo uhai. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ungejua gharama ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ambia mtu ungejua gharama ya Mungu.
Ungejua gharama ya Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu akamwambia, ungenitambua mimi ni nani, basi ungenipa maji na mimi ningekupa maji ambayo yako na uhai, ambayo yatakuondolea kiu ambayo umeishi nayo mama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka ukiondoka hapa mchana wa leo, siku zote za maisha yako, mwambie Yesu, nataka upitie kwangu. Ikuwe maombi yako, mwambie Yesu, pitia kwangu. Mchana, usiku na jioni, mwambie Yesu, pitia kwangu. Hiyo ni neno la maana sana kumwambia Mungu apitie kwako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukiangalia kitabu ya Luka 19, Biblia inasema kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ni anaitwa Zakayo, na akajua Yesu hana budi kupitia hiyo barabara, akajua ni lazima Yesu apitie hiyo barabara, akaenda akamngojea huko mbele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mahali lazima Yesu atapitia.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama hapa kanisani lazima Yesu apitie hapa, na si kupitia Yesu yuko hapa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Kuna mahali lazima Yesu akue.
Amina.
Ni vizuri uelewe ni wapi nitampata Yesu. Ni vizuri ujue ni wapi nitaenda nimuone Yesu.
Mm.
Ni wapi nitaenda nikutane na Yesu. Si kila mahali utakutana na Yesu. Si kila mahali utakutana nguvu za Mungu.
Amen.
Lakini ni vizuri ujue ni njia gani Yesu atapitia leo. Atapitia kwa njia ya maombi, atapitia kwa njia ya mkesha, atapitia kwa njia ya praise. Ni wapi nitakutana na Yesu leo?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kunasemekana kulikuwa na mtu ambaye alikaa katika birika miaka 38, lakini Yesu akaona ni vyema ampitie. Madam Stella, ni vizuri kila wakati tuambie Mungu tupitie.
Amen.
Unamwambia Mungu tu nipitie Yesu.
Amina.
Unamwambia Mungu tu nipitie.
Amen.
Maana Yesu yeye mwenyewe kwa mahesabu yake anajua huyu mtu anahangaika, lakini bila kumuita hawezi kukuja kwako. Hatujui ni maombi magani yule mama ambaye alikuwa anateseka hana Bwana, hatujui ni maombi aina gani alikuwa anaomba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yule kiwete aliyekaa katika birika, hatujui ni aina gani ya maombi alikuwa anaomba. Lakini mimi nataka nikwambie mwana Easter Church, kwa chochote kile unapitia, kuwa na maombi ambayo unaomba. Kuwa na maombi ambayo itamleta Mungu kwako. Kuwa na maombi ambayo itamkaribisha Mungu kwako. Unamwambia Yesu, ukipitia wale wengine wamekuwa furaha kwako, ukipitia wale wengine wamekupendeza, ukipitia wale wengine wamefanya mapenzi yako, na mimi Yesu usinipite, usinipite.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usinipite. Wacha niwaambie mama yake Destiny, ni uchungu sana. Yesu anasema mwenye nyumba angejua kama mwivi atakuja na kuiba, basi huyo mtu angelala, angekesha usiku mzima ili amkamate yule mwizi.
Amen.
Lakini Biblia inatuambia hivi, basi ombeni, maana hamjui wakati nitakapokuja. Ombeni. Yesu anajifananisha na mwizi. Yesu anajifananisha na mtu ambaye anaweza kuja kuharibu pasipo kujua ni siku gani utaharibiwa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa msa. Lakini anakuambia omba. Omba mpendo, kwa sababu haujui masaa yangu ya kuja. Haujui wakati, haujui ni lini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukiingia katika kitabu ya Matthew 13 ambayo inaita watu wanafiki. Yesu anasema mnajua kutazama uso wa mbingu, lakini hamjui nyakati zangu. Hizi nyakati tunaishi, watu wanajua vile wanaweza kopa, watu wanajua vile wanaweza omba kazi, vile wanaweza kutongoza, lakini hawajui vile wanaweza tafuta Mungu. Madam nitakusomea kitabu ni Yeremia 2. Inasema kama vile mnajua nini? Kama vile mnajua kuongea na mwanamwali. Tutaangalia inasema nini? Yaani vile mnajua kupiga lugha. Kama vile mnajua kupiga lugha. Tutarudi hapo. Msikie maandiko. Yaani maandiko hakuna kitu itasema. Bwana Yesu apewe sifa. Inasema kama vile mnajua kuongea nao watu, basi pia mjue. Inauliza, bibi harusi anaweza kusahau mavazi yake ya harusi, ama mwanamwali kusahau zile vitu za kupaka huku macho? Lakini mimi Mungu mmenisahau. Bwana Yesu apewe sifa. Ukienda chini kidogo inakwambia kama vile mnajua, yani mko na akili za kuongea na kuchumbiana, lakini akili za kutafuta Mungu hamna.
Vitabu zingine ukisoma utasikia uchungu sana katika maisha yako. Hata utashangaa ni vitu gani nafanya wakati nimemwacha Mungu. Yeah? Utashangaa nafanyanga nini wakati nimeacha Mungu wangu. Tuangalie kitabu ya Matthew, I think ni kama 14 hapo ama 16. Hebu tuangalie Matthew 16. Matthew 16:1 inasema nini? Akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu. Na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu, tena kumetanda. Yaani mkiona mawingu mnasema leo kutanyesha, kwa sababu kuna mawingu. Hapo hapo namba 3 anasema, enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua? Biblia inasema mwanadamu anajua kusema leo kutanyesha, leo kutakuwa na jua, lakini ishara za zamani hizi hamna uwezo wa kuzitambua. Na ndio maana Yesu anaita watu wanafiki, maana mnajua kutambua vitu ambavyo ni perishable, lakini vitu ambavyo vinadumu milele na milele hamna uwezo wa kuvitambua. Mtazamaji wetu, jiulize, uko na uwezo wa kutambua nyakati za Mungu? Jiulize, uko na uwezo wa kutambua ishara hizi za leo? Maana kuna ishara Mungu alipeana, akasema, akamwambia Petro alipouliza Yesu, ni lini Yesu utarudi? Hiyo ni John, ni Matthew 14, ni Matthew 24. Petro akauliza Yesu, ni lini Yesu utarudi? Yesu akamwambia, mimi sijui, hata malaika hawajui, lakini ni Mungu peke yake anajua wakati mimi nitarudi. Lakini muonapo ishara hizi, falme zinapigana na falme zingine, mtakapoona ishara hizi na hizi, basi mjue niko karibu. Hizi ndizo ishara tunaongea katika kitabu ya Matthew 16. Inasema, enyi wanafiki, hamjui kutambua ishara hizi, lakini mnajua kusema kutanyesha, kutakuwa na jua. Mwambie mtu tambua ishara za Mungu.
Tambua ishara za Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni lazima tukue watu wa kutambua ishara za siku za zamani hizi, maana kuna ishara nyingi sana, kuna ishara nyingi ziko, lakini watu wengi hawajui kuzitambua. Watu wengi hawajui kutambua ishara za zamani hizi, ambapo ni hatari kubwa sana wakati umeshindwa kutambua ishara, wakati umeshindwa kutambua ni nini Mungu anatuongelesha, ni nini Mungu anasema, inakuwa ni shida kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kile nataka kuambia, lazima kila goti litapigwa mbele ya Mwenyezi Mungu, upende usipende. Haijalishi wewe ni kabila gani, haijalishi wewe ni wa dini gani, lakini jambo ambalo liliopo, lazima kila goti litapigwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Maana huko mbinguni hatutakuwa na kabila hii ama kabila hii. Kuna mbinguni kutakuwa njia ni mbili, njia ya kwenda uzimani na njia ya kwenda kwa mauti, kwa shetani. Hakuna njia ya tatu eti ama sita, eti Wakikuyu wa Ngiriama, eti Waislamu wa DNA, si SDA, si Methodist. Hizo ni vitu za dunia, hizo ni vitu za dunia ambazo mnaoperate nazo, lakini ya kweli ni kuwa kutakuwa tu na njia mbili peke yake, ambapo kama utamesi utaenda njia ya shetani, hata shetani mwenyewe atakushangaa. Shetani hakuwa anajua kama mambo itamgeukia namna hiyo, Smith. Shetani hakuelewa kama mambo itamgeukia namna hiyo. Ni vitu alifanya tu, lakini hakujua consequences. Shetani hakujua consequences za kutaka kufanana na Mungu. Lakini immediately wakati alifanya na akaambiwa basi hatutafanana hapa mbinguni, Utaenda duniani ufanane na udanganye watu wako. Ndio shetani alijua nimeharibu. Ndio shetani alijua kumeharibika. Lakini hakukuwa anajua hapo mbinguni. Wakati Ahabu alimua Nabothi, alipojua consequences za kuua, hapo ndiyo alijua nishaharibu. Wakati Daudi alitekeleza uovu na akaambiwa mtoto wako hataishi atakufa, ndiye alijua consequences ya kufanya hiyo kitu. So katika ulimwengu ambao tunaishi leo, watu wengi hawajui consequences ya kumwacha Mungu. Watu wengi hawajui consequences ya kufanya kazi siku ya Mungu. Watu wengi hawajui madhara ambayo watakumbana nayo wakiondoka katika huu mwili. Lakini wangejua madhara ambayo watakumbana nayo, basi wangemtafuta Mungu. Wangejua shida ambazo watakumbana nazo, basi wangemtafuta Mungu. Hata wale watu unaona wanakufa na ukimwi, usifikirie eti akiwa na ukimwi ukimwambia uponywe alafu urudi tena huko hawezi kubali. Huyo mtu ambaye ako na ukimwi na anameza dawa kila siku, ukimwambia nitakuponya lakini usirudi kule, anaweza kupatia hata mamilioni ya pesa umponye na kuapia mimi sitarudi huko tena, kwa sababu ashapitia huo uchungu, ameujua, kwa sababu amepitia hiyo kitu, ameielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe mwanadamu haujapitia hiyo hali, haujui mbinguni itakuwa namna gani, haujui adhabu ambayo watu wataadhibiwa. Mwanafunzi hajuangi maana ya kusoma kitabu, lakini siku ataambiwa Jumanne ni mtihani na leo ni Wednesday, ndiye ataanza kujua maana ya kusoma. Amen, amen, Madam Stella.
Amen.
Akiambiwa mtihani Tuesday, basi utaona usingizi umeisha. Utasikia unasikia mami usizime taa leo nasoma. Sasa utasoma nini? Mtihani uko Tuesday, wewe utasoma nini? Ukafanya hiyo mtihani. So watu wengi hawajui consequences ya kumwacha Mungu. Na wakati watajua itakuwa too late, kwa sababu hakuna chochote watarecover. Wakati wataelewa mambo ambayo tulikuwa tunayafanya ni mambo ambayo yalikuwa hayana faida, basi itakuwa too late, kwa sababu hawawezi kujirudisha tena kwa ujana, na Mungu anataka wamtumikie na nguvu zao za ujana. So kama huna uwezo wa kujirudisha kwa ujana, basi hauna uwezo wa kujiokoa, kwa sababu uliharibu maisha yako na ulitupa muda wako katika vitu ambavyo havina maana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utamwambia jirani yako nini? Wamboi. Kulingana na hiyo neno umesikia, utamwambia jirani yako nini? Ha? Eh? Amtafute Mungu mapema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hata mimi kitu ningekuambia Musa, tafuta Mungu wakati anapatikana.
Amina.
Hata kitabu ya Isaiah 55 inasema tafuteni Mungu maadamu anapatikana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So kama kitabu Isaiah 55 inakuelezea tafuta Mungu maadamu anapatikana Kanani, kwa nini usitafute Mungu? Inakuambia tafuta Mungu wakati anapatikana. Na wewe hutaki kutafuta Mungu wakati anapatikana. Unataka wakati Mungu amekuondokea kama wana wa Israeli, basi unao uanze kumtafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mungu aliongea na Nuhu, akamwambia Nuhu, nijengee safina. Ambia watu wanijengee safina. Si watu wengi walikubali. Amen Bwana.
Amen.
Si watu wengi walikubali.
Amina.
Na basi walikuja kukubali karibu wote wakati ambapo wakati ulikuwa umeisha. Kuna kipindi walikuja kukubali, lakini wakati ulikuwa umeisha. Mama, njoo tuelezee kile nimesema. Njoo hapo tuelezee kile nimesema. Tunakungojea au tuelezee kile tumeongea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walikataa kujenga safina, lakini wakati maji ilianza kutoka, Kutoka juu kwenda chini, kutoka juu ikienda chini na chini ikienda juu, ndio watu walijua kumeharibika. Na watu hawakujua siku ya kwanza, na hawakujua siku ya pili, na hawakujua siku ya tatu, na wiki ya kwanza hawakuelewa. Lakini wiki ya pili wakashangaa, hii mvua imenyesha wiki nzima haijaacha. Watu wakaanza kustuka stuka wiki ya pili, wengine wakaanza kuichukulia serious wiki ya tatu, wiki ya nne wengine wakaanza kuchukulia serious. Ilipofika I think wiki ya tatu ni kama watu walikuwa wameenda kuambia mzee, mzee tufungulie. I think wiki ya kwanza, Madam Stella, mvua ya wiki inajaa hapa.
Amina.
Wiki ya kwanza wakaenda wakamwambia mzee, tunakuomba tufungulie. Tufungulie sasa, tumeamini Mungu wako. Too late. Mungu ambao ulikuwa unatuelezea tumeona ni ukweli. Tufungulie mzee, tunakuomba. Naye mzee akasema, mimi sina funguo. Ningekuwa na funguo ningewafungulia. Lakini funguo Mungu alifunga mwenyewe na akaondoka. So hata funguo sijui ziko wapi. Watu wakazama kwa maji. Watu wakakufa kifo ya aibu kwa sababu ya kukataa kumsikiliza Mungu. Kuna wengi watakufa kifo ya aibu kwa sababu walikataa kumsikiliza Mungu na wakasikiliza dunia. Angalia siku hizi kanisa hazina watu. Watu watatoka wapi na wanataka pesa? Enda hata kwa kanisa ambao unaamini kuna watu wengi, hawafiki hata milioni 10. Enda pale kwa Ngwea, milioni ngapi ziko pale kwa Ngwea siku ya leo, Jumapili ya leo? Ingia kwa Ngwea, kutoka kwa nguo, kwa viazi, kwa tomato, kwa mahindi changa. Enda kule kunauzwa hizi cereals. Enda kule kunauzwa wapi kwingine? Hiyo soko ni kubwa. Enda uniambie imebeba watu wangapi soko ya Kongowea Jumapili. Enda makanisa ambayo unaamini makubwa, hata milioni 1 ifiki. Kwa sababu Biblia inasema siku za mwisho watu wengi watakuwa wapenda fedha. Siku za mwisho watu watakuwa wapenda fedha. So watu wote wanapenda fedha. Hata watoto wadogo siku hizi nashangaa. Mtoto wa mwaka anajua pesa. Mama mwingine alikuja na mtoto wake wa mwaka mmoja kwa duka yangu, nikashangaa. Kumbe mama amechukua 10 akafunga kwa leso. Sasa naona mtoto analia tu anyamazi. Nikachukua avocado yenye ilikuwa hapo nikampea, nikidhani ni njaa. Akapewa avocado anatupa. Nikamuuliza mbona analia? Akasema ameona nikifunga 10 kwa leso. Nikamwambia basi usimpatie. Mtoto mama akafungua leso kumpatia, na ni mtoto wa mwaka mmoja, hajazidi mwaka. Mama akafungua leso akampa ule mtoto 10. Madam na akanyamaza. Nikabaki na shangaa. Mama yake Destiny. Destiny analia eti umefunga 10 kwa leso. Mpaka uifungue ashike na mkono ndo anyamaze. Na avocado hataki. Na vile ilikuwa tamu haki Madam Stella. Kesho nitakuletea avocado. Nitakupata wapi? Unajua utakuwa kazini. Mimi nitakutafuta jioni. Hizo avocado sijui nitakuwekea wapi. Nataka kubebea avocado, mandizi. Mimi nimetoka mahali kunaitwa Meru. Avocado za Meru ni tamu, viazi, mandizi. Kuna ndizi ukienda pale kwa ng'ombe ukikula si tamu. Kuna ingine ukikula utasikia kuna utamu mwingi sana. Wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu wapendwa. Yeah, aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni.
Baba aitwe Mungu, wacheni Mungu, aitwe Mungu kwa maisha yako, aitwe Mungu, wacheni Mungu, aitwe Mungu wapendwa
Acheni Mungu,
wetu, aitwe Mungu, wacheni Mungu, aitwe Mungu, o Baba wa huruma, aitwe Mungu, mponyaji wetu, aitwe Mungu, wacheni Mungu, aitwe Mungu, wacheni Mungu, aitwe Mungu, o muumbaji wetu, aitwe Mungu, wacheni Mungu, aitwe Mungu wapendwa.
acheni Mungu, acheni Mungu.
Baba aitwe Mungu, wacheni Mungu, aitwe Mungu. Empty you came,
Empty you go.
empty you came.
Empty you go.
Vile vile ulizaliwa peke yako utaondoka.
Amen.
Vile vile ulizaliwa mama yake Destiny, hivyo hivyo utaondoka.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama umempenda mtoto wako namna gani, mama yake Destiny, vile vile ulimzaa ataenda hivyo hivyo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Vile vile alikuja ataenda hivyo, hawataenda wawili.
Amen.
Kila mtu na siku yake. Bwana Yesu apewe sifa. Wacheni tutafute Mungu pasipo kuangalia chochote. Watu wamerudi nyuma kwa sababu ya vitu havina maana. Watu wamerudi nyuma sababu ya wazazi. Watu wamerudi nyuma kwa sababu ya watoto wao. Watu wamerudi nyuma sababu ya wachumba. Watu wamerudi nyuma sababu ya biashara. Lakini siku ya mwisho mtalia, mtatoa machozi, ungesema I wish I knew. I wish I knew. Watu wanasema siendi kanisani, naenda kutafuta school fees, siendi kanisani, naenda kutafutia watoto chakula. Lakini baadaye huyo huyo mtoto anakudunga kisu. Huyo huyo ulikataa kwenda kanisani kuabudu Mungu, ukaenda kumtafutia chakula, anakudunga kisu, anamalizana na wewe ukiwa mzazi. Kuna mama kule kwetu alikuwa na sitaongea specific. Alikuwa na kitu yake walikuwa wanang'ang'ania na mtoto wake. Akiweka kwa nyumba mama, mtoto anakuja anachukua kamtandio fulani. Hii kikoi ya Masai hii. Alikuwa anaweka mahali kijana yake jioni anakuja naye anajiweka hiyo mtandio. Hii kikoi ya Masai jioni anatoka nayo. Meru kuna baridi si kama hapa. Yule mama akasema wacha nifiche hii kitu kwa sababu imekuwa ya mazoea mimi na kijana. Akachukua kale kakoi kama Masai akaficha. Mtoto wake akaja akaitafuta akaikosa. Akamwambia mama, kale kaleso yako uliweka wapi? Ama akamwambia ni yako ama ni yangu. Kijana akamwambia nilikuwa nataka unipee niende nayo. Mama akakataa nayo. Kijana akaingia kitchen akachukua kisu. Akamwambia mama, kama hutanipatia nitakuua. Mama akaona mchezo na alikuwa amempiga piga sababu hiyo kakoi. Ningekuwa hapo ningemwambia mama mpe hiyo kakoi. Lakini sikujua, nilikujua too late. Ni jirani yangu kabisa, jirani hapa kwao ni pale. Mama, I think kuna watu walikuwa wameingilia hiyo kakoi ikawekwa kitu. Lakini sasa mama angekuwa na ufahamu wa kuelewa. Maana kitu ikifanyika hawezi jua. Yaani kuna darkness ilikuwa mahali pale. Kijana kama utanipatia nitakuua. Mama anaona mchezo. Kijana akachukua kisu. Mama akaona amechukua kisu. Akaanza kutoka sasa, anaenda na geti. Mama ni kama ameona hapa kumechacha, wacha niende nimuondokee kijana. Mama akaanza mwendo wa geti akitoka. Naye kijana akamfuata tu hivi pole pole. Sasa sijui mama alisikia namna gani kijana ako nyuma.
Na sijui nasikia kijana alimuita mama. Mama kumgeukia hivi, alisikia kisu ya kifua direct. Huyo mama hata alisema mtoto wangu mwenyewe kuzaa ameniua. Mtoto wangu alisema nini? Alisema ui, nimeuliwa na mtoto wangu mwenyewe, si wa jirani. Na akakufa hakuongea. Majirani walisikia ui, nimeuliwa na mtoto wangu mwenyewe, na hakuongea sauti ya pili. Watu wakikimbia wakuta mama anagaragara, damu inatoka hospitali, hata hakufika akafa. Na huyo mtoto ambaye alimuua mama ni mtoto ambaye mama alimbeba miezi 9. Ni mtoto ambaye mama alienda akanunua ndizi, akasema sikuli kwa sababu niko na 20, wacha nimchukulie ndizi mtoto wangu akule. Mimi nakumbuka nilipokuwa mtoto mdogo sana, mamangu alikuwa anakuja na kitu ananiingiza kule ndani ya room. Ananiambia keti hapa mama, kula. Na keti hapo na kula. Nikimaliza ndio napanguza midomo natoka. Maana sikuwa mtoto mdogo sana, kama miaka 4 ama 5. Sasa niambie mama alikuwa anasema usikule mtoto, na anaambia wengine msikule. Na huyo mmoja akachukua uhai wake. Kila kitu Mungu anasema lazima wanadamu tuamini na tujue. Mungu amesema usipende mamako ama babako ama ndugu yako wa kike ama wa kiume kuliko mimi, na ukiwapenda kuliko ile, basi yafaa ujue hakuna kitu inafaa upende kuliko Mungu. Tukiangalia kitabu ya Luka 12, Yesu akaambia yule tajiri, uhai wako haumo katika mali, uhai wako haumo katika mali. Watoto ambao umewazaa ni mali yako, magari ambayo umeweka hapo ndani ya nyumba yako ni mali yako, bwanako ni mali yako, bibi yako ni mali yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu anasema usipende mtu yeyote kuliko mimi. Niangalie mama, pastor wetu Stella, kitabu ya Luka ambayo ni Luka 12. I think hiyo ni Luka 12. Luka 12.
Amen.
Na hapa Yesu akasema uhai wako haumo katika vitu za dunia, ama uhai wako haumo katika mali. So nataka kueleza maisha yako ndio ukae maisha mazuri, haimo katika watoto ambao umewazaa. Na ndiposa ukae maisha mazuri, uhai wako hauko katika biashara ambayo unaifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini uhai wako ni Mungu anaubeba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ni 12 madam kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio hiyo 15. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vyake alivyo navyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akaambia watu, jilindeni na uchoyo. Mtu asikuombe kitu ukamnyima. Mtu asikwambie nisaidie shilingi 100 ukamnyima. Bwana Yesu apewe sifa. Namba 15. Akawaambia jilindeni, akawaambia angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ngala zangu Nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu na yote na vitu vyangu, vitu vyema vingi ulivyojiwekea. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba. Yaani hivyo ndivyo mtu ambaye anawekea nafsi yake akiba atakuja kukufa ghafla pu. Wewe ambao unaweka akiba kwa sababu ya nafsi yako, ujichunge, kwa sababu Biblia inasema hivyo ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye akiba nafsi yake. Kuna watu sasa hivi wamejiwekea mamilioni 3, milioni 2, 600,000, akisema hii hata nikigonjeka mimi niko na pesa, hata mtoto wangu akiitwa Alliance niko na pesa. Mungu anasema hivyo ndivyo walivyo watu, ama mtu ambaye ajiwekeaye nafsi yake akiba. Hivyo ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu Mungu anatuambia msikuwe wachoyo, wacheni kujiwekea akiba, kwa sababu hivyo ndivyo alivyo mtu ambaye ajiwekeaye nafsi yake akiba.